Mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Naendeleaje?
Safi.
Habari za huko?
Safi. Bwana, tuko ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM wilaya. Eh? Tuko na ndugu mwenyekiti hapa. Nadhani atajitambulisha mwenyewe watu waweze kufahamu leo tupo na nani, ila usisahau kwamba hiyo ni Luhalala TV. Mtangazaji wako hapa ni Paulo Milton aka wananiita Miriam. Ndugu mwenyekiti, nadhani ujitambulishe, watazamaji waweze kukufahamu kiupana zaidi, wewe ni nani na una nyadhifa gani au una nafasi gani katika chama?
Ndio. Okay. Okay.
Sawa.
Karibuni sana ndugu waandishi wa habari kutoka Luhalala TV. Tuko hapa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Igunga, lakini ndugu waandishi wa habari, hii ni ofisi maalum kwa ajili ya vijana ikisimamiwa na mtendaji wetu wa jumuiya Katibu Gamalu. Mimi nimefika hapa asubuhi leo, nimepita kuwasalimia. Mnajua kwamba sisi tulikuwa kwenye mbiringe za uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa wagombea, nilikuwa site. Sasa leo nikaona nitembelee ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, hasa hususan ofisi ya vijana. Lakini nashukuru na nyinyi mmejikuta kwamba mmenifumania hapa, mmenikuta. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Kimari Filipo Busagara, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Igunga. Tulichaguliwa mnamo mwaka 2022 katika uchaguzi ndani ya chama. Kwa hiyo hadi sasa hivi tunaendelea kutumikia kuhakikisha kwamba chama chetu tunakitafutia ushindi kwa ajili ya kuchukua dola katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 2030. Karibuni sana ndugu waandishi wa habari kutoka Luhalala TV.
Ndugu Filipo Busagara, umesema ulivuta fomu ya, na nikifuatilia ni kweli ulikuwa ni mmoja wa wagombea waliovuta fomu ya kata ya Nanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulivuta fomu na jina likarudi kwenye kinyang'anyiro. Hatima yake haukushinda, lakini jina lilirudi.
Okay.
Vipi, unaizungumzia vipi hiyo changamoto?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nashukuru. Kwanza awali ya yote nikishukuru chama chetu kilivyofungua dirisha na muda wa kuvuta fomu kwa kila mwanachama. Mimi kama Kimari Filipo Busagara ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Igunga, nilijipima pasipo shaka baada ya kusoma na kujiona kwamba natimiza masharti ya mwanachama. Nilienda kwenye kinyang'anyiro cha ugombea na kuvuta fomu ya udiwani. Lakini pia nikishukuru chama changu baada ya michakato mirefu ndani ya vikao vya chama vya uteuzi, jina langu katika wagombea wanne lilikuwa ni miongoni kwenda kwenye kata ya Nanga kwenda kugombea. Na nikishukuru sana chama changu kupitia vikao vyake vya uteuzi kwa kuniamini, kwa sababu kuvuta fomu ni mchakato mwingine na kuteuliwa kugombea ni mchakato mwingine. Kwa hiyo nilienda na mimi nilikuwa ni miongoni mwa vijana wanne madhubuti waliojitolea kwa ari na nguvu zao zote kuhakikisha kwamba wanazungumza na wanachama ili waweze kuaminiwa kupitia kata ya Nanga nafasi ya udiwani na hatimaye waweze kupendekezwa na Chama cha Mapinduzi katika kinyang'anyiro cha udiwani ngazi ya kata ya Nanga. Lakini umeniuliza kwamba nikashindwa. Hiyo huwa sio kauli nzuri sana na iko nje ya miongozo yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunapoelekea kwenye kura za maoni ndani ya chama, mnaweza mkawa wengi, huwa tushindani, bali huwa tunatimiza mchakato wa kikatiba ulioko ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba aliyeongoza mpaka wa mwisho. Mimi nilibahatika kuwa miongoni mwa vijana wanne kushika nafasi ya nne. Kwa kuna mwenzetu kijana aliongoza, wa pili akaja kijana, wa tatu ambaye naye alikuwepo, nikafuata mimi wa nne. Lakini sasa tunaamini kwamba wote sisi ni washindi wale wanne. Hakuna mtu aliyeshinda kwa sababu vikao vya uteuzi halmashauri kuu ya CCM ngazi ya mkoa kupitia kamati ya siasa ya mkoa bado haijapendekeza na kuteua jina la mwisho. Kwa hiyo unaposema kwamba sijashinda, mimi naamini kwamba bado mchakato wa vikao ndani ya chama unakuja kwamba atakapotokea mwenzetu miongoni sasa aidha aliyeongoza au ambaye hakuongoza akateuliwa kupitia halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, maana yake tutaamini sasa kwamba ameteuliwa lakini hajashinda, kwa sababu chama chetu ni chama cha wote na kinaamini misingi ya kidemokrasia na miongozo na kanuni. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie kwamba chama chetu bado kinaendelea na mchakato wa uteuzi. Kwa na mimi naamini kwamba katika kundi lile la wagombea wanne Tuko katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunasubiria maamuzi ya vikao vya mwisho, na mwenzetu yeyote atakayeteuliwa basi tutatumia ardhi na nguvu zote kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono ili kata ya Nanga iendelee kuwa salama na iendelee kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Na nadhani labda unaweza ukazungumza machache ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa aliyoyatenda. Tumeona amechukua fomu na mgombea mwenza ambaye ni Daktari Nchimbi. Tunalisemea hilo vipi sasa? Yaani tunaenda kulisemea vipi? Maana yake ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa 25 kwenda 30. Tunasemea vipi hapo sasa? Wito wako ni nini kama ukiwa kama mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Igunga, manake majimbo mawili?
Ndio. Kwanza kabisa ndugu waandishi wa habari ni washukuru. Daktari, tunapomzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, huyu Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamama. Tena ni mwanamama shupavu, ni mwanamama jasiri. Ndani ya majimbo yetu ya wilaya Igunga, tangia Daktari Samia Suluhu Hassan ameshika hatamu baada ya aliyotokea kutoka kwa hayati Daktari John Pombe Magufuli. Daktari amefanya kazi kubwa. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta miradi mikubwa ya maendeleo. Nikutolee tu mfano. Ukienda katika sekta ya barabara, kabla Daktari Samia Suluhu Hassan hajaingia, unakuta jimbo la Igunga kipindi kile alikuwepo Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali, walikuwa wanapokea almost kama milioni 300 katika miradi ya barabara. Na ukiangalia jimbo la Manonga ni kubwa. Kwa hiyo baada ya kuingia Daktari Samia Suluhu Hassan, jimbo pekee tu la Manonga lilikuwa inapokea bilioni 1.5. Tunapozungumzia bilioni 1.5 ilikuwa inaingia moja kwa moja kwenye kwenda kufungua barabara za vijijini. Na ndio maana ukienda leo jimbo la Manonga limefunguka kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa analeta fedha nyingi. Hiyo bilioni 1.5 sio tu kwa jimbo la Igunga wala jimbo la Manonga, hapana, ni nchi nzima. Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanamama katika sekta tu moja ambayo nimekutolea barabara, amefanya mambo makubwa sana. Na ukiangalia hata sekta ya miradi ya maji ameweza kufungua, amemtoa ndoo mwanamama kichwani. Kwa mfano mzuri tu, sisi tuna mradi mkubwa wa bilioni 20 unaelekea mwishoni, japokuwa bado hujakamilika, katika mlima wa Bulenya katika kata ya Mwamashiga. Ule mradi maana yake unaenda kufungua viunga vyote vya tarafa ya Igurubi, kwa mantiki ya kata za Mwamakona, Mwamashimba, Kininginila na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan sisi wanaigunga na majimbo yote mawili ametufanyia kazi kubwa, na ndio maana kama mimi mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga, haijalishi itakavyokuwa, lazima mwanamama tuhakikishe kwamba huyu Daktari Samia Suluhu Hassan tunamtafutia kura nyingi za kishindo ili sasa aweze kutuongoza mpaka 25 mpaka mwaka 2030, ili sasa tuone matunda yake, kwa sababu ametutendea mengi sisi kama vijana, ametuamini kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi. Na ukiangalia mchakato wa ndani ya chama, vijana wengi wameteuliwa katika vikao vya mwisho kwenda kugombea katika nafasi za ubunge, katika nafasi za udiwani, na mimi nilikuwa miongoni na vijana wengi. Kwa hiyo sisi kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanamama ambaye tunamwombea, na ndio maana tunasema Oktoba tunatiki na tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena. Karibuni sana.
Sawa. Na hapo hujaniambia wito wako ni nini sasa kwa vijana na kwa wananchi au kwa Watanzania kiujumla. Wito wako ni nini kwenye uchaguzi huu, unawahamasisha nini?
Kwanza kabisa mwandishi wa habari, ni kushukuru. Mi naomba nitoe wito mmoja tu kwa vijana ambao ni muhimu sana. Unajua sisi vijana bado tuna kesho nyingi. Leo hii mimi ukiangalia na almost umri wa miaka 30. Kwa hiyo maana yake sisi bado vijana tuna ndoto kubwa, tuna malengo makubwa. Sasa vijana, uchaguzi wa ndani ya chama uliofanyika huu, tuendeleeni kuwa na subira. Ni waasi vijana wote tulioenda kutia nia na ambao majina yao hayakubahatika kuteuliwa ndani ya vikao vya maamuzi kwenda kugombea, wasikate tamaa na wala wasirudi nyuma. Cha msingi waende kulinda nidhamu ya chama, uadilifu na mienendo. Na katika uchaguzi mkuu huu wajikite zaidi kupambania chama kuhakikisha kwamba chama kinaenda kushika hatamu, kuongoza ngazi zote za udiwani na ubunge. Kwa hiyo tusiwe vijana wa kuendekeza manunguniko. Unajua kuna vijana wengi wanakuja kwa ajili ya kutafuta nafasi za uongozi. Akishakosa uongozi basi anaachana mambo ya kukiunga chama. Kwa hiyo mimi niwatahadharisha vijana wenzangu wilaya nzima ya Igunga na ikibidi maeneo mbalimbali, basi tujikite kwamba katika kuitumikia chama tusikate tamaa, tuamini kwamba chama kina macho mengi. Leo hii mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga, lakini tuna professional mbalimbali. Mimi tunavyozungumza, mimi ni mwalimu ngazi ya nafasi za sekondari, kidato cha 5 cha 6, na tuna elimu za kutosha vijana. Sasa pengine kichama kina macho, unaweza ukatumika maeneo mbalimbali, au kama bado nafasi yako, unajua mambo yanaenda na Mungu, kama Mungu hajaamua Hauwezi ukawa. Lakini tujikite zaidi katika kulinda misingi ya katiba, uadilifu, kusikiliza viongozi wetu wanatuelekeza nini, na mwisho wa siku tusiendekeze sana makundi ambayo yanakuwepo ndani ya chama, ambao kuna watu wengine wananongwa ya kutokuvunja makundi. Sisi tusiwe katika makundi hayo. Tunapotokea tumeaminiwa, tujikite tunakipambania chama chetu na kumuunga aliyekabidhiwa kijiti kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Tupe neno la mwisho hapo, tumemalizia tukisema Oktoba tunatiki, si ndio?
Tuna tiki na
Tupe neno hilo la mwisho sasa, tuondoke na hiyo kwamba Oktoba tunatiki, Mama Samia tena.
tuna tiki mitano tena. Ndugu waandishi wa habari, niwaambie tu kwamba kuna wenzetu wanapita pita vyama rafiki, wanasema mambo mengi, mara no election
Eh bwana, yes. No, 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 no reform.
no reform, au sio? Mimi niwaambie, katika ilani iliyozinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, miezi miwili iliyopita, inasema kazi na utu. Katika kazi na utu ndani yake Daktari Samia Suluhu Hassan amesema atakapomaliza swala la uchaguzi, amekamata serikali ya awamu inayokuja, manake Daktari Samia Suluhu Hassan masuala mazima ya reform, mabadiliko ya katiba wanayoyahitaji yatafanyika. Na ndugu waandishi wa habari, mimi niwaonyeshe tu hiki kitabu nilichokishika. Hii ilikuwa ni katiba iliyopendekezwa ambayo ilipendekezwa Oktoba 2014, ambayo ilipendekezwa na bunge maalum. Hili bunge maalum Daktari Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mwenyekiti wake. Kwa hiyo huyu mama anajua ni mambo gani yako humu kwenye hili bunge maalum la katiba iliyopendekezwa ya Oktoba 2014. Kwa hiyo manake atakapoteuliwa, atakapoaminiwa na wananchi, tayari amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine. Manake mwanamama huyu sasa tutarajie mambo makubwa, mabadiliko makubwa kwenye uchaguzi wetu na kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania muamini, vijana twendeni siku ya kupiga kura tukapige tiki. Ndio maana tunasema Oktoba tunafanya tuna tiki. Kwa hiyo wanaotuambia no reform no election, hawa ni watu waliokosa uadilifu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kuna document ambayo iko written document haiwezi kubadilika, na mama huyu atakuja kuendelea yale mazuri yote aliyowekwa na Jaji Warioba kupitia bunge maalum la katiba ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti. Maana yake nini? Tunaenda kupata katiba bora ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa itakuwa na itatatua misingi ya haki, utu na masuala yote yakiwemo ya uchaguzi mkuu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwahakikishie vijana wenzangu wasisusie uchaguzi. Yanayoendelea kuzungumzwa na hao wenzetu wa upande wa pili, vyama rafiki, ni masuala ya kupuuza. Lazima tuhakikishe kwamba vijana tunaenda kufanya maamuzi yetu ya kesho, ili sasa Daktari Samia Suluhu Hassan aje aifanyie kazi hii katiba iliyopendekezwa ya Oktoba 2014, bunge maalum la katiba ambaye yeye ndio alikuwa mwenyekiti. Kwa ndugu waandishi wa habari, waambieni wananchi, jitokezeni, waelezeni ukweli kwamba mama ana nia ya dhati, Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi niwashukuru sana, karibuni sana ofisi ya katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga. Ila mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka kidogo, nimekuja tu kuwasalimia, sio rasmi sana, lakini nawashukuru kama mmekuja kwenye ofisi yetu ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga, basi tunawakaribisha sana na mtamfikishia taarifa katibu wetu wa Umoja wa Vijana dada yetu Gamaru. Basi na yeye mkiona siku moja mje mtembelee muweze kujua vijana, ofisi ya vijana inafanya nini. Inafanya mambo makubwa sana ofisi ya vijana. Vijana wengi katika uchaguzi huu wamejitokeza kuvuta fomu. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba vijana ambao watakaoaminiwa katika vikao vya mwisho vya uteuzi, basi watumikie wananchi watakaposhinda, ili sasa kwenye maamuzi ya mabaraza ya madiwani, maamuzi wa wabunge, basi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watutetee sisi vijana, kwa sababu tuna ajenda nyingi na tunahitaji vijana tujikomboe kwenye fursa na tuweze kupata fursa mbalimbali. Karibuni sana viongozi.
Asante. Bwana, nimalizie tu kwa kusema kwamba kutoka kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana hapa wilayani Igunga amesema Oktoba tunatiki.
Tuna tiki
Na wewe ukiwa kama mtazamaji wa Luhalala TV usisahau Oktoba tuna tiki.
tiki.
Tunatembea hivyo tu kwamba Oktoba tuna tiki. Bwana, asante sana.
Nashukuru sana. Karibuni sana viongozi. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Sisi tunawakaribisha. Ofisi ya vijana ni yenu. Mnapokuwa na changamoto zote, katibu wetu wa Umoja wa Vijana ndio ofisi yake hii. Mimi ni mwenyekiti, sisi ni wanasiasa, kuna muda tupo ofisini.
Kwa hiyo mnapokuwa na ajenda, mmesikia vijana wana changamoto hizi, fikeni ofisini. Hii ni ofisi yenu, ni ofisi ya Watanzania, kwa sababu hiki ni chama kimeaminiwa na hiki chama kina jumuiya yake ambayo ni miongoni mwa jumuiya moja ya vijana, ambayo ni jumuiya ambayo ndio ina nguvu ya kukilinda chama kwa na uvumba. Nguvu zote tutatumia kuhakikisha kwamba chama kinashika hatamu na kinawatumikia wananchi. Karibuni sana viongozi. Mungu awabariki sana.
Bwana Mama Samia Tena.
Mitano tena. Oktoba, Oktoba.
Tunatiki. Tunatiki.
Asanteni sana. Karibuni sana.
Asante.